Nikirudi nakula.
Unaenda wapi?
Mami, naenda kuuza kitumbua.
Kufanyaje?
Kitumbua.
Oh, kitumbua. Ah, hata kikiingia mchanga kuna muda chalika wakati wa njaa. Ah, oh, kitumbua. Ah, sio masiara, kuna muda chaleta majanga. Oh, oh, kitumbua. Ah, mama kitumbua. Oh, oh, ah, kitumbua mama. Oh, kitumbua. Oh, kitumbua hatari sana na muda chaleta majanga. Oh, kitumbua. Oh, kitumbua mama. Ah, hata kikingiwa mchanga kuna mda chalika wakati wa njaa. Eh, mama, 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 kitumbua na mimi oh. Ah, mimi na kitumbua jamani. Eh, oh. Ah, sio masiala na mda.
Tulia dogo, tulia, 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 tulia dogo. Tulia.
Kaka, mbona unanistua hivi?
Tulia mdogo wangu. Unajua nini mdogo wangu? Kuna boya huko nishampa kistapeni na kwenini. Yaani nishamtuliza maumivu, sio kashakufa, sio kashapona.
Ha?
Sikiliza. Dingi yupo ndani.
Mimi sijui kama Faza yupo ndani.
Au sio? Sasa sikiliza. Yote atakayokuja kukuchungulia hapa kuuliza, oya, jamaa yupo, kausha. Mimi nipo ndani kwanza nimetuliza akili, sawa?
Ise. Usikute brasha huwa hapo. Maisha kimwana mwana haya bana. Ah, mimi sipo. Dada Diki. Oh, kitumbua mama. Kitumbua mama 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 mama. Ah. Kitumbua inani kunitoa. Kitumbua.
Familia yako inakushangaa unayoyafanya na ovyo, ndio maana unajiona wamekunyanyapaa, unayoyafanya yafai. Tiri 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 tirana tire tiri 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 tirana tire. Familia yako inakutegemea, ila wewe huyajui, huyaoni majukumu yako na huyatambui.
Mke wangu, achana naye bwana, tuondoke bwana.
Awe we kitumbua we ah, we ah, kitumbua we.
Swaiba, vipi?
Eh, kwema vipi?
Hai, safi.
Niambie.
Poa.
Uko poa lakini?
Niko poa, bora nimekukuta.
Ehe.
Yaani kama
Ya, mimi nipo. Ehe. Vipi tena? Kuna tatizo lolote?
hey,
Ehe.
rafiki yangu, bora nimekukuta hapa.
Mhm. Nipo.
Yaliyonikuta ni mazito ndugu yako.
Mhm. Imekuwaje tena?
Huu mtaa una wahuni?
Mke wangu ndio uwauni wapo.
Ndio mtaa huu
Ya, najua kwamba una wauni.
una wahuni.
Naelewa.
Juzi nauza vitumbua vyangu asubuhi asubuhi, vitumbua vitumbua vitumbua.
Eh, eh.
Napita mitaa fulani hivi.
Ndio.
Sasa nikakutana na wahuni hao. Kuna jamaa fulani hivi anajikuta na yaani yupo hivi na anapenda kuvaa nguo yake, yani koti lake fulani hivi la jinsi kama hili.
Eh, eh. Koti kama hili. Ehe.
Nikakutana na yule mkaka yule, anakwambia anataka kisu cha kwinini, sijui kisu cha nini.
Eh, eh. Eh,
Wakaanza kunizingazinga. Vipi, kwani nataka vitumbua?
eh, eh, eh.
Hapana. Hawaongei chochote. Wamenichukulia viatu vyangu vile.
Aya.
Wamenichukulia mkoba wangu, na kibaya zaidi sasa wamechukua na kideli changu mimi chenye vitumbua.
Pole sana. Ehe. Aya.
Wewe Nitaishije mwenzangu unavyojua?
Unachofanya biashara amebeba tena?
Na unavyojua biashara yangu mimi ya kitumbua ndio inanifanya hapa mjini nakula, nalipa kodi na nyingine namtumia mama yangu kwa kijijini. Mimi naishije rafiki yangu? Yaani nimekosa mtu wa kunipa msaada na kuna huyo kijana huyo ndo kaenda kunichonganisha.
Ehe.
Nitaenda kukuonyesha pia kwake.
Ehe.
Kila nikikutana naye ananikimbia.
Ehe.
Yupo mtaa huu huu huu.
Mtaa huu mtaa wangu mimi. Kakuchukulia kweli.
Nakwambiaje?
Unaweza ukanipeleka?
Wamenichukulia yupo na uniwenzie.
Ehe.
Nakuomba rafiki yangu.
Sawa.
Unajua pale ndo maisha yangu, vitumbua ndo maisha yangu.
Ndio, ni promise.
Ukiweza kuniletea viatu vyangu, unajua nimenunua shilingi ngapi vile viatu, vinauzwa shilingi ngapi hata ukienda kuulizia.
Eh. Ndio.
Kideli changu kile waniletee vitumbua, najua watakuwa wamekula.
Eh. Ndio.
Kideli nikipate na hela zangu waniletee na mkoba wangu.
Ndio. Na uzipate.
Na vitu vingine walivyovichukua waniletee.
Unazipata zote.
Ukiweza kuniletea rafiki yangu,
Nataka niwaone. Ndio.
huna baya.
Kweli.
Na nijua mimi nikiwa na hela sina shida, ila mimi nakuahidi nitakupa kitumbua bure.
Ndio. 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 Kweli. Kweli.
Yaani hata sikuuzii kitumbua, nakupatia bure, wala sikuuzii.
Eh. Nakuishia. Unavipata hivyo vitu. Usijali, tumezunguka maskani zote, bado nimepeka maskani zote, nimeziona. Na mshikaji kama tujamuona, ilo usijali, vitu vyako utavipata, mimi nitalifanyia kazi, niamini hilo.
Rafiki yangu, naomba unisaidie. Unajua pale ndo biashara yangu, ndo maisha yangu yale.
Usijali. Naelewa, umeniambia, nimekuelewa, nitalifanyia.
Naomba tu unisaidie kakaangu.
Usijali.
Yaani pale ndo maisha yangu.
Kwa vyote utapata, wewe usijali, utapata vitu, yani utapata vitu vyako vyote, utapata simu, utapata kiatu, utapata mpaka deli lako la vitumbua.
Naomba unisaidie. Maana tumezunguka kote hatujawapata.
Yeah, sure, ila usijali.
Mpaka napata wasiwasi. Tutapata kweli rafiki yangu?
Wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani juu yangu. Usijali.
Kwa utafuatilia kuanzia leo.
Nitafuatilia kuanzia leo. Umeelewa? Nitafuatilia kila location, nitaangalia sehemu zote nitawapata. Nikishapata vitu vyako utavipata.
Basi sawa, nashukuru.
Wewe usijali, ila pole sana.
Basi tutaendelea kuwasiliana basi.
Basi fresh fresh.
Basi poa.
Ah, poa.
Hatutaki kufuatiliwa biashara zetu. Aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua.
Weza kuletea juisi yako. Ya popote kiwe. Haya. Mke wangu. Hebu samahani mara moja. Hivi viatu hapa uliingiza ndani?
Hapana, niliviacha hapa hapa. Alafu hata vya kwangu venyewe hamna.
Ah. Najua huu ni ujio wa mjomba. Yaani huu ni ujio wa mjomba. Huyu mjomba kasharudi hapa nyumbani. Lazima atapotea vitu vingi sana hapa nyumbani. Yaani mjomba kasharudi hapa. Yaani mke wangu inabidi sasa hivi tuweke vitu vizuri sana hapa.
Ina maana mume wangu mjomba ni mwizi?
Mjomba ana tabia ya udokozi dokozi. Yaani tuweke vitu yani makini kabisa mke wangu, bila hivyo hapa kila siku tutalia na tutapigwa sana huyu mjomba yani.
Ili balaa basi. Na mimi vitu sio tunaacha nje mume wangu.
Hebu subiri nikachukue vitu vingine nikupatie juisi mama.
Awe, we, kitumbua, we, we, kitumbua, we.
Sasa dadangu, safi kabisa. Mimi ndo machinga original. Sasa ukiwa unahitaji mzigo kutoka nchi yote, China, India, nione mimi.
Kaka, umeanza kuniitia kule tena, umenisimamisha hapa na kusikiliza. Hebu niambie, umeniitia nini?
Tulia. Mimi ndo machinga ninajitegemea. Safi kabisa. Na mali mpya. Umeona hii? Tumba grade 1 original, haina tabu, safi. Hii inakufaa kabisa mtu kama wewe, umeona? Hii unaingia msafi. Tazama. Chukua hii, shika.
Kaka, mimi hivyo viatu sijui umevipatia wapi hivyo. Miatu ina mitope. Uje unipe mimi. Hivi unavyoona hivyo viatu mimi vinanifaa mimi hivi? Hebu niangalie vizuri kwanza jinsi nilivyo. Hivyo viatu na mimi tofauti. Alafu miatu yenyewe ina mitope na mibaya, yani michafuka chafuka, unataka kunipa mimi. Sijui miiba, wewe utakuwa mwizi eh?
Wewe kwa nini unaonaje?
Na kuona mtu.
Shida kwa nini? Hii vitu safi grade 1 mtumba. Hebu ngoja, ngoja. Ngoja. Hakuna shida. Hebu vaa kwanza. Ngoja. Hii.
Kitumbua, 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 kitumbua,
Size yako.
Kaka samani.
Ngoja kwanza.
Sitaki mimi bwana, miatu sijui umepita wapi, sijui umeiba hivyo.
Hebu tazama, unaionaje?
Naionaje vipi? Nakiona hiko kiatu.
Wewe huoni mzigo ulivyokuenea huu? Shida nini hapa?
Kweli nimependeza. Kiatu kizuri ile sijui umekipatia wapi.
Sasa je? Mimi mfanya biashara mkubwa wa Afrika Mashariki. Na simjui mimi.
Hey!
Mimi najulikana.
Wewe.
Mimi najulikana.
Haki ya Mungu, katika wafanya biashara wakubwa na wewe nao unaitwa mfanya biashara mkubwa.
Safi.
Viatu vimenipendeza kweli.
Umeona? Sasa sina bei. 5,000. Nipo.
Kakaangu, hivi viatu sijui umeviokota sijui umeviiba, uniuzie 5,000?
Sasa wewe una shilingi ngapi?
Sasa sikiliza nikwambie, tufanye biashara. Mimi na shilingi 2,000 tu.
2,000? What the fuck? Sikiliza. Fanya kitu kimoja. 3,000.
Kaka, nina shilingi 2,000. Kama uhitaji 2,000 basi naondoka.
That's it. That's it.
Kaka huyu bwana.
That's it. Si.
Ya kwako.
Baridi tu. Shika. Yenyewe kabisa.
Kaka, hivi viatu nimevinunua. Sio ninavaa tena nikipita njiani nianze kuitiwa mwizi. Kaka yangu.
Acha hizo habari. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo ilikuwa kwa ajili yako wewe. Bado shemeji yako. Umeona? Safi. Huyo shemeji.
Kaka yangu kweli.
Huo usipate sababu kama hiyo. Kama hii, tosha.
Ushaona hiki shilingi 5,000 unataka unimalizie tena eh? Sikiza nikwambie kakangu, hiki 5,000 hiki. Nikinunua hivyo viatu vyako mchana sili. Kwa heri kakangu, asante sana kwa kuniuzia viatu.
Sio ubaili. Wewe wapi wewe mwanamke mzuri. Ubaili tu.
We Asha. Wapi?
Mama nakuja.
Mimi nimepika chakula huko ndani kishawiva. Aya, nile na nani?
Mama mimi kuna sehemu na wewe sasa hivi nakuja.
Wapi? Unaelekea wapi?
Mama nakuja mimi. Mama mimi kuna sehemu na wahi.
Unaelekea wapi? Mimi nishapika chakula tule wote unaondoka.
Nikirudi nakula.
Unaenda wapi?
Mama naenda kuuza kitumbua.
Kufanyaje?
Naenda kuuza kitumbua.
Asha! Asha! Mama mtume mtoto jamani.
Aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua. Owe kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo kitumbua leo, alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua. Kitumbua, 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 kitumbua.
Yaani fanya wewe ujinga wako wote unaofanya hapa. Utakapomaliza vitu vyangu nirudishie. Sijui unanielewa wewe mwehu? Kwa mimi naongea nayo unanitizama tu, si ndio? Vipi kaka na akili timamu kweli huyu? Ulivyotuma uni wenzie kuja kunichukulia vitu vyangu, ulijua sitakujua kama ni wewe? Kwa siku hizi umekuwa bubu, umekuwa jeuri. Wewe si ulikuwa na bwana siku ya kwanza wewe, mbona umenyamaza siku ya leo? Nilijua ni wewe. Na ndio maana siku ile umenikimbia. Sasa nakwambia hivi leo vitu vyangu rudishe. Yaani leo ama zako ama zangu.
Utanijua mimi kama ndo inauza vitumbua ama nauza kitumbua? Utanijua leo vizuri. Vitu vyangu virudishe tena sasa hivi, virudishe. Wamechukua deli langu, wamechukua hereni zangu, viatu vyangu na hela zangu. Ulijua sitakujua? Hebu unanichukuliaje mimi? Huu mtaa wote na ujua. Sasa vitu vyangu urudishe. Kwa usalama wako vitu vyangu rudisha. Si unanielewa? Yaani leo hapa utoki. Leo hapa hutoki. Nitakufinyanga finyanga leo. Nitazame kama unanijui vizuri. Nitazame hivyo hivyo. Unanichukulia mdogo mdogo eh? Yaani leo nitakuponda. Utaenda kuambia wauni wenzio kwamba leo nimekutana na nimekupiga kweli kweli. Si unanielewa? Unanielewa eh? Afu naongea nafu ni
Asa ndo nini sasa?
Ah, eh, ah, yeah, ah, eh, mm, we, yeah. Kitumbua, we, ah, we.
Kumbe wewe papa la Kichina.
We mtoto, hayo manani yako ya ajabu ajabu, majina yako ya ajabu ajabu siyapendi. At least ungeniita hata muuza kitumbua.
Sasa ndo nini kunisukuma mimi? Je, uzioni?
Yaani we mtoto, unakumbuka nilikwambiaje siku ile? Nikakwambia bado sijakuacha. Sasa leo ndo sikuachi kweli.
Afu leo umenikuta sina mudi kabisa na jambo langu. Leo nimekusamehe. Tena nina jambo langu huko kwa Big Mama.
Bigi mama,
Big Mama. Wewe umemjuaje wewe Big Mama?
Mtaa mzima anamjua. Big Mama na biashara yake ya vitumbua na kitumbua.
jambo gani hilo?
Nataka nianze kuuza vitumbua.
We!
Vitumbua? Hey!
Mbona unashikilia nini? Wewe sikiliza kwa makini. Usinichanganye. Umri wako kwenda kuuza vitumbua bado. Eji ikifikia, mamako nishakuna sasa hivi eji ishafika sehemu nzuri, nitakuruhusu uende kuuza vitumbua lakini sasa hivi bado. Lakini sasa hivi usinichanganye. Kwanza umenikimbiza kutoka kule nyumbani kwangu kwenye majani kuta la puyanga na wewe. Kwa sababu gani? Si unanielewa? Unanisikia? Tizame vipi.
Sikiza nikwambie, shoga yangu. At least umetukuta hapa mimi na mwanao. Maana ningempasanga huyu mtoto, lakini wala hata usimnaniliu mtoto. Muache auze vitumbua, umri wake unaruhusu, kajiona umri unamruhusu na ndio maana anataka kuuza vitumbua. Sasa nikwambie, we mtoto mwenye kielele. Alafu huyo Bigi Mama unapoenda hayupo.
Alafu habari kunichambia mwanangu sitaki. Hapa yeye akamwambia yani namba moja, najua maana sheria namba moja ni kitu gani? Namba moja mchambe. Namba mbili mtukane, sishindwi. Mwenyewe namuonaje wewe? Unamjua vizuri. Usinichambie mwanangu kafuka naona nimenyamaza kimya nimepoa poa tu kama nakuogopa.
Tuheshimiane. Huyu mwanangu, kipenzi changu. Usione kwamba nitampiga, nitampiga kweli, sio kweli.
At least kaliacha begi langu nje. Ndo nimelikuta, ndo nimelichukua hivi.
Wewe usinikoshe sauti ujue. Nitakupiga wewe. Apeta hivi. Na chakula kile ule. Mpenzi mmoja.
Ah, yeah. Awe, we, yeah. Kitumbua, we, ah, we, ah, kitumbua, we, yeah.
Hivi ulijua sitakupata eh? Sio ulijikuta mwamba wewe. Hivi umejikuta mjanja sana eh? Ulijua sitakukamata. Sasa nakwambiaje? Ama zako ama zangu, vitu vyangu lazima unipe. Umenizungusha kote mtaani kote naonekana mimi chizi, si ndio? Ulijua sitakupata na kuuliza? Sasa leo ndo siku yako wewe. Kama uniwenzio walivyotoka kunifanyia, sijui vua kiatu, leta deli lako, weka pochi, leta hereni. Sasa ni zamu yako. Unanielewa eh? Naanza na wewe. La sivyo nitakuponda bichwa lako hilo. Yaani nitaliponda. Haya. Simu hiyo naiomba weka. Weka hapa. Simu weka hapa. Hivi naongea na nani? Simu hiyo weka hapa. Fanya haraka. Simu hiyo. Weka simu. Hivi naongea na nani? Haya.
Naweka.
Viatu vifate. Fanya haraka, mimi nakushushia ati ujue. Usinipotezee muda ujue. Changamka. Viatu hivyo navitaka. Weka hapo viatu. Afu.
Navua.
Aya, vua kiatu weka hapo. Fanya chapu. Yaani fanya haraka. Fanya haraka. Mbona umenizungusha kote? Umenizungusha mtaani kote ulifikiri mimi nafanyaje? Sio kukamata wewe kaka. Weka hapa, vua, vua iko kingine. Vua kingine. Vua.
Navua.
Haya. Weka hapa, weka hapa. Vua. Vua kingine na fanya haraka. Unajiona mjanja?
Yaani wewe nipate mimi? Mimi ndio 14 downtown kitambo.
Nakwambiaje? Unajiona mjanja sasa hivi? Unajua kukimbia na kumwagia watu michanga.
Ah, mimi unichukulie vitu vyangu. Ha. Kama hujui mimi niko hapa mjini toka enzi askari wanavaa pensi. Watu wanapanda chai ya maharage, mimi nishana nili. Ah, usinizingue wewe. Unifanyi chochote. Nikwambie kwa taarifa yako, chora O. Unajua O? Chora O.
Nakwambiaje?
Unipati ngo.
Ni kwa
Yeah.
wakati wako utafika. Wakati mwingine nitakutafuta.
Wewe unipate mimi?
Nakwambia wakati mwingine nitakutafuta.
Mimi mtoto wa mjini bana.
Wewe si mjanja wewe. Umekimbia.
Dori dori. Dori Samuela. Shilingi ya Nyerere katikati kuna mwenge. Dori dori. Yeah.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Faza, una deni kwa Mangi.
Eh?
Eh. Unadaiwa kwa Mangi.
Mimi
Ni wewe mzee wangu, mzee Mabewe.
kwa Mangi sidaiwi. Kwa sababu sijakopa kwa Mangi na wala sijanunua kitu cha aina yoyote kwa Mangi toka duka lake aanzishe.
Ni kweli mzee wangu. Ila ile siku ambayo umetoka nje ukiwa unanyata na kunisifu mwanao kwamba mimi ni gentleman, mwanao mimi ni kidume, unanitegemea mwanao mimi ndo kila kitu. Kumbe ulikuwa umeingia ndani kwangu kuchukua ile pesa ambayo mimi ni nauli ya kwenda kumchukua mke wangu. Sasa na mimi sikulikubali hilo. Nikatoka hapa mimi hadi kwa Mangi kwenda kukopa kutumia jina lako wewe, faza wangu. Nikamwambia Mangi, baba yangu mzee Mabewe, ambaye ni wewe, unahitaji kiasi cha pesa ili ukizi mahitaji yako. Nitamrudishia ndani ya siku mbili hizi hizi. Na amenipa ile pesa nikatimiza langu. Sasa na wewe chonde chonde, amesisitiza ukamlipe pesa yake.
Yaani mimi nilikuwa na nyata nimekuchukulia hela yako.
Wewe hapo mzee Mabewe. Ndio.
Sio kweli.
Mzee wangu.
Ushanichoka. Nisikilize. Kuanzia leo nisikuiti kidume cha mbegu tena, nitakuita wewe ni kidali.
Faza.
Maana akili una.
Faza, hata ukiniita nani, lakini deni la kwa Mangi lazima uende ukalilipe.
Yaani mimi babako nikuibia wewe?
Mzee wangu, hacha janja janja hizo. Sikia nikwambie mzee wangu, wewe ni faza yangu na kujua vizuri, na mimi ni mwanao. Sawa? Hakukuwa na mtu mwingine yoyote, hata brother 14 hakuwepo.
Mimi naye namjua vizuri mwenzie nani?
Wewe mimi unajua vizuri, lakini mimi pia nakufahamu mzee wangu.
Sasa ushanichoka.
Sijakuchoka mzee wangu.
Umenichoka?
Mzee wangu, kama huwezi kuacha uni, punguza hata kidogo.
Mie muuni.
Mzee wangu.
Mie muuni ningempata ningemchukua mama yako mimi kama muuni. Naona umenichoka.
Hamna faza. Alafu sio nikwambie, uwindaji na kelele haviendani.
Sasa sikiliza. Wewe maneno unaniambia labda nimekwambiaje? Mimi silipi. Labda ukamchukua mkeo umweke bondi ulipe hilo deni.
Mke wangu mimi nikamweke bondi kwa sababu deni lako wewe mzee wangu, deni utalilipa.
Mimi sina deni.
Yaani mzee wangu ni muuni sana mzee wangu.
Nakwambia sina deni. Mimi muuni eh? Kumbe dogo ashansanukia. Ah. Nitaweka wapi mimi sura yangu? Na yule Mangi anavyojua kudai yule, atakujua kunidai kinguvu mie. Yaani atajua mwenyewe.
Familia yako inakushangaa unayoyafanya na ovyo, ndio maana unajiona amekunyanyapaa, unayoyafanya yafai.
Mimi haisumbui.
Tiri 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 tirana tire tiri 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 tirana tire. Familia yako inakutegemea, ila wewe huyajui, huyaoni majukumu yako na huyatambui.
Hivi nilichokiona machoni mwangu ni sahihi ama? Yule si Kamwene yule? Lakini Kamwene hakuwa bonge, kalikuwa kembamba. Na yule mtoto anayemkimbiza ni nani? Ama ni mtoto wake? Kama ni mtoto wake, basi ile mimba niliyompa akiwa shule alijifungua. Na kama alijifungua, basi shule aliacha. Niliogopa kwenda jela. Kesi ya kumpa mwanafunzi mimba ni kubwa sana. Miaka 30 ningeiwezea wapi mimi mtoto wa mwanamke? Itabidi nimfuatilie yule dada mpaka nijue ni nani na yule mtoto ni nani wake. Kamwene, nilikupenda kweli.
Awe we kitumbua we we kitumbua we yeah awe yeah awe We, kitumbua, we, we, kitumbua, we, yeah.
Ah, Kistapeni. Kistapeni. Nini shida? Sijakuzoea kuwa hivyo.
Oya. Yaani nyewe wanawake sio watu kabisa yani nyewe.
Sasa Kistapeni, mwanamke sio mtu. Sasa unanifananisha na mimi? Sawa, ni mimi ni mwanamke, lakini huwezi kunifananisha na hao.
Oya, nikiangalia wanawake yani ndio wote. Mimi sio kunifanyia hivi hapa ndani.
Haya, huyo mwanamke kakufanya nini?
Yaani huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye humu ndani. Kwanza kabisa kaondoka na mwanangu. Umeelewa? Kaondoka na mazagazaga yangu yote humu ndani. Tasema nyie ni watu nyie.
Sasa Kistapeni, uwe mjanja mzima. Yaani ni mtu ambaye mimi yani ambaye ninakutegemea. Yaani wewe mwanamke kaondoka na mtoto wako, kaondoka yeye mwenyewe. Haijalishi wewe kuwa hivyo. Sikiza nikwambie, achana na wewe mwanamke. Mimi nipo.
Mama huyo. Mama. Mama. Mama, nakuona umependeza. Unayumba tu mwenyewe barabara yote ya kwako. Yaani kushoto wewe, kulia wewe. Unayumba kama vile sijui gari bovu. Hivi mjomba, hii tabia yako ya kunywa pombe haya mambo haya ndio maana hata pale nyumbani umepigwa marufuku wewe kukanyaga. Kwa sababu wewe mchana kweupe kama hivi, wewe unakunywa pombe. Alafu mama, hivi viatu umepata wapi? Kwa ninavyokujua wewe mjomba wangu, huna hela kwenda kutoka sasa hivi hapa eti ukanunue viatu. Uache kunywa vitu vyako. Viatu umetoa wapi? Eti mama.
Wewe mtoto. Koma. Nasikia? Koma. Acha kunifuatilia fuatilia. Mimi mama.
Wewe si mjomba wangu, mjomba ni mama.
Nakuuliza mimi mamako?
Wewe si mjomba wangu.
Mimi mjomba wako.
Mjomba si mama.
Kwa hiyo mimi mamako, si ndio?
Mjomba ni mama.
Ngoja. Mimi si mama?
Wewe mjomba ni mjomba, acha mambo yako wewe.
Nyonya. Nyonya. Nyonya, mimi si mamako.
Mjomba. Wewe mjomba eh.
Puuzi wewe.
Tulia bana.
Mshenzi wewe, mbwa mmoja. Wewe mamako? Nimekuzaa mimi wewe.
Sasa mjomba si mama? Wewe unachokasirika hapo nini?
Hiyo shida.
Hebu nielekeze kwanza mjomba. Umetoa wapi hivi viatu?
Mshenzi wewe. Sasa sikiliza. Sitaki unifuatilie fuatilie. Sitaki unifuatilie. Niache na maisha yangu. Sawa? Mimi mtu mkubwa. Wewe unauliza viatu vimetoka wapi? Mimi mfanya biashara mkubwa Afrika na Kati, Tanzania yote yanijua. Mimi ndo machinga. Na sio hivi tu, vipo vingi tu.
Mimi ninachotaka kujua viatu umetoa wapi, sio umepita sehemu hivi umekwara viatu vya watu alafu kesho na kesho kutwa umechukuliwa umeswekwa ndani, watu kaanza kupata tabu sisi kukupata.
Mzee Mabewa. Mzee Mabewa.
Karibu.
Wewe mzee nimemkuta?
Hayupo.
Wewe. Mzee nimemkuta sijamkuta?
Dada hayupo.
Dada, tuna biashara zetu mimi na huyo mzee Mabewa. Namuuzaga kitumbua, nimekuja pale nimuuzie kitumbua nipe hela. Yupo?
Hayupo.
Makubwa. Kwa hiyo unajikuta nani? Unajikuta nani wewe? Slay Queen, si ndio? Hivi unanichukuliaje wewe? Wana mimi boya au amnazo eh? Yaani wewe unaselebuka nayo uko ndani afu na mimi kama chizi unaniambia hayupo. Eh? Kwa uzuri gani uliokuwa nao kwanza kwa mfano nikuulize. Kwa uzuri gani uliokuwa nao mpaka mteke mzee Mabewa akayoko ndani ashindwe kutoka nikamuuzia kitumbua changu. Umemficha tena uvungu au tena kitanda? Kamtoe mzee, mimi na shida naye. Unamtoa mtoe.
Hebu sikiza dada nikwambie. Umekuja umemuuliza mzee Mabewa, nimekwambia hayupo. Haya, unataka nini tena?
Kumbe unijui vizuri upande wangu wa pili eh? Mimi yule ananiwezesha yule ujue.
Wewe dada umetumwa. Umetumwa, umeagizwa jini kisilani, nimekwambia wewe unamtaka hayupo. Haya, unataka nini sasa? Mbona nyinyi Waswahili?
Unajiweza si ndio eh?
Najiweza tena, nimekamilika kila kitu.
Namtaka huyo mzee.
Hayupo. Wewe dada vipi? Nimekwambia hayupo, kuvamia vamia tu miji yake. Hayupo, nenda, unataka nini tena?
Utamtoa kwa nani mtoi? Mimi nafanya biashara zangu. Unanifungia mtandao ndio nikuogope. Una kitu gani kwanza wewe? Eh? Nikamate uone, nishike uone, nishike na alafu nikuonyeshe rangi yangu upande wa pili. Nishike. Ndio mnekao ushajipanga wewe, niguse uone.
Nikuulize wewe ulipotoka huko, naona ndo umejipanga. Nimekwambia mzee Mabewa hayupo, unataka nini? Afu unanieti sijui ni na nini na nini na unahusu nini na nihusu nini?
Ili nikuogope. We kama nani kwa mfano? We kama nani nikuogope? Eh? Mtizame vile. Unajikuta mzuri Slay Queen, una kitu gani wewe? Eh? Una kitu gani?
Umemaliza dada?
Sijamaliza, nimeweka kituo.
Afu dada, naomba uwe na heshima, umenielewa? Naomba uwe una heshima. Ukija kwenye nyumba za watu uwe na heshima. Umenielewa? Usifike kama unapopita pita kwenye nyumba za watu unalandalanda, rafiki wote tunajua kulandalanda. Sikiza nakwambia, nimekwambia mzee Mabewa hayupo. Nimfiche mimi mzee Mabewa wa nini?
Kwa hiyo umemfungia ngoma ule mwenyewe peke yako, si ndio? Namtaka mzee Mabewa. Tuna biashara zetu tunauza na vitumbua. Namuuzia kitumbua, ananipa pesa. Utamtoa mtoi?
Sasa sikiza nakwambia. Mzee Mabewa hayupo. Kama unamtaka kamfuate ndani, kama unamwona yupo ndani kamfuate. Alafu biashara zenu kafanyia huko. Hapa sio sehemu ya kufanya biashara, umenielewa? Kuna duka humu unaona? Kuna duka au tumeandika hapa tuna biashara tunafanya?
Unajikuta wewe mzee kuongea. Slay Queen, si ndio? Namtaka mzee Mabewa, mtoe mzee Mabewa.
Kwa kuwa hapo wewe unatapika. Mimi sinaongea, wewe unatapika. Si ndo maana yake?
Hapo utafika kweli. Au unajisikiaje?
Wewe unaoneje? Wewe unaoneje?
Unajisikiaje? Unaniweza?
He, wewe unaniweza?
Niguse.
Wewe unaniweza?
Niguse uone.
Hebu niguse mimi mwenyewe.
Niguse. Wewe mwanamke wa aina gani wewe?
Niguse uone dada, niguse, niguse.
Kazi kuvamia miji ya watu tu.
Ama miji. Sasa mimi nakuogopa.
Nipige.
Umekuja kwenye mji wangu mimi nakuogopa.
Kwanza unaanzaje kunigusa?
He, wewe unaanzaje kunigusa?
Niguse uone. Niguse uone wewe, niguse nikuonyeshe.
Au kwa hiyo nyonyo lako, kwa tangazo lako wewe unauza madukani dada.
Niguse unionyeshe.
Koma, dada koma.
Thubutu. Wewe stop kadi tano.
Wewe, hivi unanijua unanisikia?
Wewe thubutu nakwambia.
Unanijua unanisikia dada?
Thubutu.
Unanijua?
Alafu nisikize kwa makini. Hiyo ongea ongea yako dada, kidole na macho, kidole na macho. Tena stop, stop kadi hizi, kadi tano. We kama nani kwangu unipe sheria.
Dada, hata zikiwa kadi 6 kadi 8 mimi hainihusu, umenielewa? Unawasha dada?
Aya, ndio nawashwa.
Kama unawasha kwa kuna huko.
Ndio nawashwa.
Hapa kuna anokukuna.
Kwa mzee Mabewa ndo nakunwaga.
He, ipo dada umetumwa, umeagizwa, umeagizwa.
Kitumbua changu nakiletaga hapa. We thubutu.
Wewe kijini kisilani, sina maana yake nimekwambia mzee Mabewa haipo yash.
Alafu siku zote sijibizana na mtu ambaye hana akili. Hata nisikilize kwa makini. Mimi mtoto wa Kihehe, mimi mtoto wa Kihehe kutoka Iringa, utajua ujui. Na hili halishii hapa. Yaani ama zako ama zangu. Popote nitakapokuona dada, tutakula sahani hii, kijiko hiki kimoja. Kumbe ulikuwa unijui kama mimi fuse yangu moja imekatika eh. Sasa utajua ujui.
Hey, una nini wewe? Mimi mwenyewe mtoto wa Kingoni.
Nina nini?
Mimi mwenyewe mtoto wa Kingoni, una nini?
Hebu angalia huko nyuma wewe.
Mwangalie tako lenyewe kama hata nguruwe analo, kama sio mchina kigodoro.
Wewe unanionaje? Unanionaje? Wewe kama nani bwana?
Kama sio mchina kigodoro, sura mbaya kufa na tegea. Avyo huyo una kwenu. Umetumwa nini? He, madada mengine kama amechanganyikiwa yanapakwenda. He, ati mzee Mabewa, mzee Mabewa kwa mzee Mabewa. Umalaya tu.
Awe, we.
Sikiza nikwambie, achana na wewe mwanamke, mimi nipo. Kwani shida iko wapi?
Oya. Hebu ongea kilichokuleta. Mimi naacha feelings zangu hapa. Nadhani umenielewa.
Alafu mimi nimekuja na shida,
Ongea shida yako.
yaani kistapeni, yaani unanijibu kia sila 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 mpaka nakuogopa. Mimi shida yangu 10,000 tu, na kama hautojali labda 10,000 ukinipa, labda sijafanya kazi yoyote, basi twende ndani tukamalizane, nikupe kitumbua unipe 10,000.
Oya. Mimi nakwambia mimi na mawazo yangu ya familia yangu. Alafu wewe oya, sikiliza.
Mimi kwa bibi na feeling zangu na familia yangu, afu unaleta pigo za kuleta masuala vitumbua. Si twende nani kanipe wewe? Nisikilize. Kaa kushoto.
Kistapeni. Sasa hizo zote hasira za nini? Hebu achana na wewe mwanamke, mimi nipo. Hebu nisikilize nikwambie. Hebu toa mawazo kwanza. Hebu tuliza kwanza hasira.
Oya, sikilize. Mimi nishakwambia achana na mimi.
Kistapeni, usinifanyie hivyo, mimi nina shida.
Umenielewa nilichoongea kwanza?
Sasa Kistapeni, kwani tatizo nini? Achana na wewe mwanamke. Mimi nipo, nisikilize Kistapeni. Achana na mambo haya. Najua. Hebu
Oya, sikiliza, hebu niache kwanza. Hebu niache, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kaa kushoto nimekwambia. Umenielewa hujanielewa?
Kistapeni, mbona unakuwa hivyo? Mimi nimekuja kwako, najua nitapata msaada, lakini leo unakuja unanichenjia vipi?
Wewe nadhani unielewi. Sasa nisubirie. Yaani wewe mimi kwa bibi na wazo na familia yangu, afu naambia saizi eti twende tugie 10,000 twende kakuke kitumbua. Oya. Site pigo hizo kabisa yani. Yaani ningekumwagisha utumbo.
Owe kitumbua, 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 haya.
Mimi nachotaka kujua viatu umetoa wapi, sio umepita sehemu hivi umekwara viatu vya watu, alafu kesho na kesho kutwa umechukuliwa umeswekwa ndani, watu kaanza kupata tabu sisi kukupata.
Kitumbua.
Mimi nani? Mimi nani?
Wewe si mjomba aka mama.
Mimi mwanaume. Mwanaume mtoto wa kiume, wewe sikumuuliza hilo umetoa wapi? Si unaniulizaje maswali ya kipumbavu kama hayo? Nisikilize. Usinisumbue. Fanya mambo yako.
Sasa ngoja basi kwanza mjomba. Wewe huko unaenda wapi?
Kwani unanidai?
Sikudai, sinataka nijue mjomba wangu huko unaenda wapi?
Mwachana mimi bwana. Wewe fuata mambo yako.
Mjomba, hebu ngoja basi. Sikiza.
Nini?
Kuna buku hapo?
Nyo. Sikiliza. Mimi si mamako.
We mama mjomba.
Afu nimekumbuka. Unajua ukiwa na watoto wazuri kama wewe vijana handsome. Safi. Fanya kitu kimoja. Mimi si mamako.
Mjomba ni mama.
Twende kanyonye.
Nini?
Twende kanyonye.
Wewe nani akanyonya?
Twende kanyonye.
Alafu mama acha maswala ya kijinga. Wewe mjomba, uni spendi bana, maswala ya kiuni mimi spendi.
Wewe mimi si mama yako.
Mambo gani hayo unaniletea?
Twende kanyonye.
Ndio nini maana yake? Toka hapa. Alafu mjomba wote ananiambiaje hivyo mjomba, mimi sipendi bana, wote ananiambiaje kitu?
Wewe habithi al-amal. Habithi maji baridi.
Mjomba, mimi mambo hayo mimi sipendi mjomba. Maswala ya kiuni hayo, wewe unaniletea mimi maswala ya kiuni mjomba, sipendi.
Mimi napenda wewe uniite mama. Mimi si mama yako.
Sasa si mjomba simama ni.
Sasa mama si anataka kunyonya mtoto. Twende kanyonye.
Mjomba wewe unajikuta mjanja. Sasa mimi nakwambia hivi, nitakuja nikubananishe sehemu nikufanye kitu kibaya kama mjomba wangu. Huwezi kuniambia maswala ya kiuni mimi hivi. Mimi nikanyonye. Yaani mimi nanyonyaje sasa? Na ukubwa wangu wote huu mimi nanyonyaje?
Utanyonya hivyo hivyo.
Sipendi mjomba, mimi nishakwambia sipendi.
Achana na mimi.
Wewe jikuta mjanja.
Twende ukanyonye.
Bichwa lako.
Mbwa.
Moyo nikuulize, unataka nini? Ambona upo bize, tatizo ni nini? Maswali mengi najiuliza, majibu sipati. Au unanipa homa, usiku silali. Mbona unasonona sonona, kwake aliyekung'ong'a, mapicha picha naona, tena unanifanya nakonda. Yalishanikuta haya kote nikopitia kwenye mapenzi, nikasema basi, yalinipa donda, kovu limebakia, mie siwezi ya mwendo kasi. Nenda nenda, moyo niache, nenda nenda, mie siwezi, nenda nenda, moyo niache, nenda nenda, siwezi mi, nenda nenda, nenda nenda, Nafumba macho sitaki nione, na sikio naziba sitaki nisikie, japo kumoyo ha, ha, ha. Unaleta migomo mwenzake moyo ha, ha, ha. Unaleta migomo. Calm down my heart, niwe fiti kiakili na mwili, mbona usikii yatakuja nikili, yalishanikuta.
Safi. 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 Safi sana. Unajua? Oh, umenifurahisha. Oh, una kipaji kikubwa sana.
Au sio?
Sana. Sasa nisikize mimi. Nimekaa pale, nimekusikiliza. Nimegundua wewe ni msanii mzuri sana. Sasa mimi nataka nikusaidie.
Unisaidie mimi. Mimi unisaidie.
Nakusaidia na kupeleka studio.
Studio?
Yes.
Nimetoboa. Sasa nipeke studio mimi?
Yes, studio.
Nimetoboa. Sasa mimi ndo Eagle Boy. Eagle Boy na paa. Naenda kupaa.
Hii maisha
Hiyo tayari imetoka brother. Hiyo tayari imetoka hiyo. Hiyo tayari imetoka.
Unasikia? Mimi ni producer mzuri sana Afrika Mashariki Kati, wote wanajua.
Nakubali brother.
Niko vizuri.
Nakubali.
Na pale ofisini nilikuwa kuna beat moja inakuwa na nafikiri unaweza kupita nayo.
Mimi brother nikwambie, sijawahi kushindwa kupita kwenye biti lolote lile. Yaani sijawahi kushindwa.
Imeisha. Imeisha.
Unaona?
Safi.
No.
Sasa kuna kitu hapa.
Yeah.
Unabukwa.
Buku. Hasa we. Eagle Boy. Nikose buku. Na mimi nakupa 2000. Mimi nakupa 2000 hapa brother.
Safi.
Yeah.
Wewe utafika mbali. Wewe.
Ndoto yangu kaka. Ndoto yangu mimi natamani sana mimi.
2000. Sasa unajua hii imeisha hii.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Alafu mimi waga sifanyi kazi bila hiki.
Yes. Ina hii slat ya steam nini eh?
Nikiwa nafanya vitu vyangu. Safi.
Nakubali hapo.
Fanya kitu kimoja. Unajua inabidi niwasiliane na watu pale ofisini. Sawa.
Ndio.
Hii niweke mambo sawa. Hebu nipe simu. Nipe simu
Simu hii hapa. Simu hii hapa. Simu hii hapa.
Umeona ina bando?
Ina bando.
Okay.
Eagle Boy. Nikose bando.
Sawa. Ah, umefisi. Una buku nyingine hapo?
Buku.
Eh.
Hapo kaka nimechacha. Hapo hapo bana brother hapo.
Ah, Eagle Boy bana, Eagle.
Hapo nimechacha.
Nisikilize Eagle Boy.
Eh?
Wewe nipe. Nipe buku.
Buku brother hapa. Wewe tuone.
Angalia angalia.
Kama kuna jero vile.
Nipe buku.
Hii hapa jero, sijui jero. Buku bana. Buku hii hapa imepatikana bana. Hii hapa.
Sasa hiyo buku chukua.
Eh.
Umeona?
Eh.
Hii imeisha.
Hii.
Chukua hii. Fanya kitu kimoja. Umeona hiyo chupa? Nenda kachukue cha kupima.
Cha kupima.
Afu kupe cha nini?
Cha kupima. Cha kupima.
Safi.
Okay.
Nenda pale. Mwambie mange nipe cha kupima.
Cha kupima.
Anakupa. Cha buku.
Haina noma.
Mimi nakusubiri hapa.
Haina noma.
Fast.
Haina noma. Nakuja brother.
Cha buku.
Sasa nakukuta hapa.
Mimi nipo hapa.
Haya brother.
No. Wajinga ndio walio. Kitu mno kabisa hichi. Hii 10,000 hapa tu. Safi. Fresh.
Kitumbua.
Kalifanya boy au sio? Kajifanya mjanja. Tamkamata tu.
Biashara zetu tunajua wenyewe, biashara zetu hatutaki kufuatiliwa, biashara zetu.
Baba.
Kama
Samahani.
Eh.
Kuna mgeni hapa kaja kukuulizia. Alafu sio kukuulizia tu. Kaja na kelele, matusi mwanzo mwisho. Yaani kanianzishia ugomvi hapa ambao hata sikutegemea.
Aje kuniuliza mimi.
Kaja kukuulizia wewe. Kasema mnauzanaga kitumbua.
Ananiulizaga vitumbua.
Eh, kitumbua.
Mimi vitumbua vya nini?
Sio vitumbua, kitumbua.
Vitumbua na kitumbua ni kitu kimoja. Na mimi ambayo sina, afadhali angeniambia kidogo mkate. Kwanza mimi nina pressure. Mambo ya kitumbua, vitumbua vya nini? Mkate ndio kidogo mimi unaniridhisha. Vya nini mimi umri huu nile kitumbua?
Ndio hivyo maana kaja yani kelele, matusi, mwanzo mwisho.
Huyo tapeli mkuu. Huyo anatafuta umaarufu kupitia jina langu. Mimi sina mtu yote ninauziana naye kitumbua. Yaani cha nini mimi kitumbua?
Kakuulizia jina lako kabisa, tena ni mwanamke.
Ndio, huyo anatafuta umaarufu kupitia jina langu, lakini huyo tapeli. Na usikubali kila mtu anayekuja hapa ukafikiria mtu mwema. Wengine sio watu wema. Nakupa taarifa na kufundisha leo. Wengine sio watu wema. Anakuja hapa mwambie we. Mwisho na mwanzo iwe kukanyaga hapa. Ukimwona mtu anakuja hapa kuna nini, unamkamata unampeleka polisi. Mimi nakuja huko huko. Umenielewa?
Ndio baba.
Ah, kuna lingine?
Hamna, ni hilo tu.
Ah, sasa mimi nakwenda Mongo la Ndege, akija mzee umwambie. Nimeenda Mongo la Ndege mara moja, nitarudi sasa hivi.
Haya baba, safari njema.
Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Haya.
Owe kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Kitumbua, kitumbua, kitumbua haya.
Oya. Kitu ambacho mimi sikipendi ni mizinguo. Nimepiga kazi, nataka pesa. Hapa tunaongelea pesa, nataka hela.
Leo tunakesha usiku.
Kama dili lake si tumeshakamilisha nini sasa?
Nivumilie kama utaki kwenda, kama waweza nivumilie, kama utaki waweza kwenda.
Mimi nataka pesa mzee. Hiyo mieyusho mimi ndio huwa sipendi. Sipendi kabisa mieyusho, nataka hela.
Oh.
Kitu ninachoangalia ni pesa.
Ahe, oya. Afadhali nimekuona, najua leo nitapona. Sasa sikia mwanangu. Oya we, mimi nataka mali yangu babu.
Umesikia?
Nataka mali yangu.
Oya, tulia basi.
Oya wewe sikiliza, kama vipi mtulize. Mimi nataka mali yangu.
Sikiza one time mwanangu, one time.
Oya babu. Oya mimi nataka mali yangu babu. Usinitulize.
Mbona bwatu bwatu nyingi nini?
Yaani usinitulize kabisa, yani usinitulize kabisa. Sitokuelewa, usinitulize. Mimi nataka mali yangu. Eh. Mimi nataka mali yangu mjomba, vipi?
Oya, hebu ngoja kwanza mwanangu.
Eh.
Mbona unakuja bwabwaja bwabwaja kelele nini? Mbona unapiga kelele nini shida?
We tazama vizuri nimalize, nakwambia hii sura hajaja kiheri. Nasemaje? Yaani nataka mali yangu.
Oya, usinizingue.
We.
Oh, kama umevurugwa.
Babu, nisikilize nikwambie kitu.
Hebu sikiliza. Oya, sikiliza kwanza.
Eh, unasemaje?
Kama umevurugwa, mimi mwenyewe nimepagawa.
Eh.
Yaani hapa nikikwambia fuse moja imefiatuka, imefiatuka kweli.
Eh. Eh.
Kwa hiyo usijidai una mapepe, tulia.
Au sio?
Sema shida yako, jieleze kwa upole nini kwenye mstari nikuelewe. Sio unaanza kupiga kelele nini? Unabwata bwata kama bata kala nyanya mbovu.
Wewe sikiliza mwanangu. Mchukue mali yangu afu unaniambia mimi nabwabwaja au sio? Eh?
Hebu dogo tulia kwanza.
Wewe usinitulize.
Sikia, ona unataka nini?
Mimi nataka mali yangu babu.
Mali yako umempa nani?
Eh, nimempa nani? Nimempa mjomba wako. Mjomba simama. Sasa kama mjomba ni mama, utalipa mara aliochukua mama yako.
Sami. Oya, jiangalie mwanangu.
Mimi nataka mali yangu.
Wasikia mdogo wangu. Wa session kama hizi huwa sizimind. Alafu nimetulia hapa nini naandaa michongo yangu ya kihela, wewe unaanza kunisumbua. Oya sikia. Pita na zako 120 hivi.
Sasa wewe sikiliza mwanangu, wewe sikiliza wewe.
Oya dogo, hebu tulia.
Ah, wewe usiniite dogo wewe, acha dharau.
Mbona unabwabwaja bwabwaja sana wewe?
Usiniite dogo, usiniite dogo. Yaani mnidhulumu mali yangu afu nani mimi dogo, dogo, dogo.
Nani kakudhulumu?
Mimi napigana watu 10 kama wewe. Sasa daga moja tu nitakulipa kichwani. Nataka mali yangu. Mimi sitakuelewa.
Oya dogo, dogo dharau hizo. Oya una nini shida?
Tuliza wewe, unanituliza bwana.
Hebu tulia basi kwanza.
Wewe usinisukume mwanangu, usinisukume wala nini?
Wewe.
Nakwambiaje usinisukume, nakwambia usinisukume. Yeah.
Oya dogo, jiangalie.
Eh.
Sikiliza, jiangalie.
Eh.
Sawa.
Unasemaje?
Mr. kuna kuja kunipigia kelele hapa, niko nachonga midili zangu za pesa. Sawa. Alafu hiyo mali yako unaisema umempa nani?
Eh.
Umenipa mimi au? Dogo jiangalie. Acha dharau.
Au sio?
Alafu mi bro wako usije ukanichukulia baridi hata kidogo. Sawa?
Eh.
Angalia dogo. Sasa kelele, kama umeshindwa kueleza shida yako kwa upole, pita hivi.
Ah. Na bobwata au sio? Sasa sikiliza nikwambie, mimi napigana watu 10 kama wewe. Sasa mbona daga moja kama wewe? Sasa sikiliza mwanangu.
Dogo dharau.
Wewe.
Pita na njia zako. La sivyo mimi nitakufumua. Nitakuja kukufanya kitu kibaya, alafu ushukuru Mungu. Leo umenikuta kwenye mudi nzuri.
Eh.
Yaani hapa ubongo umepoa.
Au sio?
Ningekuwa kwenye mambo zangu ningeshakumaliza, ningeshakufanya kitu mbaya.
Ah. Sasa sikia mwanangu. Haina noma. Niambie chochote mimi.
Sasa wewe kitu kimoja.
Ah ah, wewe ni umia uniambie chochote. Ah ah.
Sikiliza bongo, kitu kimoja.
Nini?
Wewe kama mjomba wangu unamdai mjomba wangu ni mjomba wangu, sio mimi.
Nini? Ehe. Ehe.
Alafu sasa hizi session zako unazotaka kuniletea kama umepinda, mimi nimenyongorota kabisa mwanangu.
Sasa sikiza nikwambie, mjomba ni mama, sawa?
Oya.
Sasa kama mjomba ni mama, basi mali ya mamako utalipa wewe. Nataka mimi nipe mali yangu. Mimi sikuachii. Mimi sikuachii, wewe nipe mali yangu tu. Hayo ndio maneno. Babu, sikiza basi mwanangu, mimi napoteza muda. Muda mali babu.
Wewe si hutaki kunisikiliza? Aendelea kurap, ukimaliza niambie.
Au sio?
Pumbavu.
Sasa sikiza mwanangu. Sasa watu kama nyinyi, majeuri kama nyinyi, tunajua namna ya kuishi nao. Ila nakwambiaje, haina noma.
Nani boya? Ona mwita nani boya?
Nasemaje haina noma?
Oya dogo. Oya wewe dogo jiangalie wewe.
Huu mkono, usina mkono? Huu mkono. Utaujua mkono. Haina noma.
Takuja kukufanya kitu mbaya dogo. Mi downtown kitambo nishafanya uhuni, nishafanya uchafu. Wewe unataka kuniletea session za kipuuzi kama hizo? Jiangalie mdogo wangu. Na tena leo ushukuru umekuta majini yangu yamepoa, hajagonga vitu vyake.
Sisi tushapinda kitambo hata kabla nyinyi. Mimi nakwambiaje, tushapinda kitambo tu. Sasa sikiza nitakachokuja kuwafanya nyinyi. Fucking.
Oya sikia, hii namba 47. Wewe mtoto bado unanuka maziwa mamako, unanitishia mimi wewe. Yaani wewe nakuja kufanya kitu kibaya, yaani wewe kukumchanga na kutafuna mbichi, huwezi kuniambia kitu yote wewe. Wewe mtoto mchanga kama wewe mzuri kabisa wewe unapendeza ukipaka poda wewe, watu wanakuita unanitishia mimi. Wewe boya nini? Vitoto vya siku hizi, vitoto hivi vya 2000 vina shida.
Owe kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Kitumbua, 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 aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua.
Njoo nikupangilie damu yangu. Mimi na wewe si damu moja.
Ya, naifahamu hilo swala.
Yaani wewe ndugu yangu, unajua hata nikipata kipengele chochote mimi, hapa titi for tati ti. Damu yangu, najua nikipeleka pale vipengele vyangu nini tunamaliza. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita huku nje kwa makusudi kabisa. Unajua kuna mazungumzo au madili fulani tunatakiwa tuzungumze mimi na wewe. Damu yangu, damu moja. Umeona? Ndio maana nimekuita hapa. Kule ndani nimeona shazi, shemeji nini pale hatuwezi kuzungumza mazungumzo yetu ya kiume.
Ya, ni kweli. Ehe, hebu nipangilie kuna nini?
Ehe. Kama unavyojua mpango wangu ule nilokuambia. Kuna mazingira anafuatilia hapa nini yakishaka kwenye mstari yakinyooka mimi hivi kwa Madiba.
Debeni.
Kwa Madiba. Sawa.
Nakumbuka.
Unajua kule nikifika kule michongo yote nitakayopiga wa kwanza kumtumia hela ni wewe. Damu yangu, damu moja. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hapa kuna mazingira fulani mimi nataka wewe hapo ukave sasa hivi hapa. Sawa eh? Ehe. Mimi nipo kwenye mchakato ule wa kufuatilia pasipoti. Sawa eh? Sasa hapo unatakiwa unipe shilingi 25,000 tu. Mimi ni clear hii mambo safi nini, alafu kesho kesho kutwa tunamaliza. Au unasemaje damu moja?
Brother, mimi neno najua kabisa. Kuhusu swala la pesa tulishakataana. Kuhusu pesa mimi na wewe tumeshamalizana. Namaanisha hivi, tumeagana udugu, sio kupeana pesa. Hilo swala unalijua vizuri kabisa brother. Unalitambua. Sio kwamba ulijui, unalifahamu kinaga ubaga.
Kwaona nikataa. Damu yangu unanikataa. Damu moja unanikataa, si ndio hivyo?
Brother, mimi wewe nakujua vizuri. Yaani kuge pesa yangu uende ukaichome huko. Si ndio maana yake?
Mi siendi kuchoma, mi naenda kusolve mambo, mi naenda kuweka vitu kwenye mstari na vipangilia hivi, yani si unajua napangilia matofali ili watu kuweka misingi ya kujenga. Sasa wewe nawe nakushangaa sasa hivi unaanza kunikataa.
Brother. Hapana brother. Mimi nakujua vizuri sana na wewe unajua vizuri sana, lakini kwenye swala la pesa brother, tulishakatana kabisa. Udugu upaki kwa udugu, kwenye pesa tuache kwenye pesa. Kama kuna lingine brother, niambie hapa, au kama hauna mpya niwe kazini. Kuna lingine?
Ah, sasa sikia. Hiyo michongo yote wewe usilete hapa. Yaani unachotakiwa kufanya hapa sasa hivi ni wewe kufanya mitikasi, mimi nipate pesa nika clear hayo mambo. Sio uanze kuleta sijui nini. Ndugu yangu utanikataaje? Mimi nimkimbilie nani?
Brother, ingekuwa sikujui kweli, mimi nakujua vizuri. Wewe ni brother yangu na mimi ni mdogo wako, lakini brother kwa hili hapana brother. Kuhusu pesa mimi na wewe tulishamalizana, tumekatana kabisa. Udugu kwenye pesa hakuna.
Unanikataa.
Sikukatai, nakujua kweli.
Umekata udugu.
Udugu kwenye pesa mimi na wewe hakuna.
Damu moja umenikataa basi baridi, barafu haina kesi.
Kama una swali lingine niambie, lakini kuhusu pesa nothing. Hakuna kitu hapa kinachoendelea brother.
Baridi, we nikatae, lakini mimi nikiruka zangu hivi, nikienda kutusua maisha. Oya, usije ukaniambia oh, ndugu yangu mimi sijui na kashida fulani, na mimi nitakukataa kama unavyonikataa.
Kama kuna shilingi niambie.
Sasa basi baridi, haina noma. Mimi nitajua nifanyaje ili niweze kuishi.
Basi poa, hamna shida.
Si unajua mimi hapa town downtown tambo tunasebezaga.
Poa. Mke wangu, naomba uniletee begi mimi niwahi kazini.
Basi barafu haina dazi, tutaishi. Basi kama hivyo haina shida au vipi?
Basi poa, hamna shida.
Baridi barafu.
Ah, chombo ya fundi.
Aha, naona mahaba mahabuba.
Bye. Haya, kazi njema.
Bana. Haya basi kama hivyo. Haina noma, mimi nitamwambia tutawakilisha. Haina noma.
Awe, we, kitumbua, we, ah, we, ah, kitumbua, we, yeah, we, kitumbua, we, ah, we, ah, kitumbua, we,